Chizi wewe.
Chizi gani? Hebu kaa hapa nikuelekeze basi. Acha ubishi. Kaa chini nimekwambia. Mimi sijamuua mpenzi wako. Umesikia?
Nitaaminije hujamuua?
Mimi sijamuua. Ngoja nikuonyeshe ushahidi. Angalia mwenyewe hapa.
Mr. Sam.
Angeniua yule. Ibaki kidogo tu anitoe vinyanya mshenzi hapa. Hapa niondoke sasa.
Shemeji. Mimi nilikuwa naomba umpende sana mdogo wangu. Kwa sababu hata mimi naona yeye ana mapenzi ya dhati sana kwako.
Ni kweli unipende.
Ndio, wewe sikupendi.
Wewe unavyoangalia hapa kijijini hapa, nani kijana mtanashati kama mimi hapa?
Una sifa.
Sio sifa, vitu vyangu wenyewe tu wanajua, we mwenyewe unajionea. Kuna siku mama umeniomba kitu nikashindwa kugea.
Hapana.
Sam, nilikuwa nakutafuta kitambo sana. Mambo ulomfanyia ndugu yangu, kumfanya msukule, utalipa. Mwisho wa ubaya ni aibu. Sasa mwisho wako ushafikia. Utalipa kwa hili ulichokifanya, umenielewa? Utalipa. Mambo unayofanya sio mazuri. Sio, umenielewa? Sasa nakwambia hivi, umeanzisha uadui na mimi. Umenielewa? Umeanzisha uadui na familia yetu.
Mwacheni. Huyu ni mtoto mdogo sana kwangu. Huyu ni zaidi ya sisimizi kwangu. Tajua cha kumfanya.
Hizi dharau.
Mwache. Mimi nitajua cha kumfanya.
Mimi sijapenda ujue kitu kama hiki. Sasa wapi unaenda?
Haya ndio yatakuwa maisha yako kila siku.
Anguko lako limefika sasa. Umenitesa vya kutosha, ila hatimaye yote nitalipia. Utalipa. Umenitesa vya kutosha, umenitesa vya kutosha, ila yote umenitesa sana.
Sikiliza Maki, mdogo wangu. Nimekuita hapa. Unajua leo tuna siku ya pili. Dada hatujamuona hapa nyumbani. Na hizi taarifa tukimwambia mama atajisikia vibaya sana, kwa sababu unajua mazingira ya nyumbani jinsi yalivyo. Kwa hapa kitu cha msingi, wewe tuondoke tu tukamtafute sisi wenyewe wawili. Mama tusimshirikishe kwa jambo lolote lile.
Ni kweli kaka. Nahisi kama tunachelewa. Na dada tangu jana hajaonekana nyumbani.
Ndio.
Tukimwambia mama itamshtua jambo lile.
Sawa. Basi bila kuchelewa tuondoke mdogo wangu.
Sikia. Nenda kaufuate ule mzigo haraka. Unasikia? Wewe niachie wewe. Fanya haraka.
Nitarudi.
Mama!
Unajitia mjanja? Wewe mjanja eh?
Twende. Unataka useme nini?
Maki, Maki. Mimi nimechoka mdogo wangu. Nimechoka. Na sijui dada tutampata kwa njia gani mdogo wangu. Sijui tutampateje. Tumezunguka sana. Lakini naona bado kuna mafanikio. Nakosa tumaini mdogo wangu. Mimi natuishie tu hapa.
Unasikia kaka? Wewe huna mapenzi ya kweli na dada najua. Dada kanifanyia vitu vingi. Ndio maana nampenda sana dadangu. Siwezi nikakata tamaa kirahisi hivyo.
Maki, natambua maumivu yako. Natambua. Na hata mimi pia naumia. Hata mimi mdogo wangu nampenda sana. Kumbuka katika familia yetu sisi tuko watatu. Na baba hatuna, tuna mama peke yake. Na hili jambo ambalo tumetumia hekima kubwa sana, hata mama hatujamshirikisha. Ila kwa kuzunguka kote mimi nimechoka mdogo wangu. Hebu tuende nyumbani tukakae tuangalie namna ya kumpata. Tukapange hata plani nyingine.
Sikia kaka, usiwe unakata tamaa haraka sana. Tumezunguka ndio mapolini hatujampata, lakini tusikate tamaa hivyo. Basi tujaribu kumtafuta hata angalau mapoli mengine. Tunaweza tukampata. Usikate tamaa kaka. Mimi nina wazo hapa.
Wazo gani mdogo wangu?
Tumetembea pamoja sana.
Ndio.
Naomba tugawane hizi njia. Wewe ukipita huku, mimi nipite huku. Tunaweza tukampata kiwepesi sana. Usikate tamaa kakaangu.
Sawa, nakuelewa damu yangu.
Yule ni dada.
Fanya hivyo.
Mama! Mama! Mama!
Kelele.
Mama!
Kelele. Itakuua. Itakuua. Pumbavu.
Opa!
We, Makuruvenye. Nyumbani.
Sikia.
Nyumbani.
Sio Makuruvenye tena unayemjua. Niite Maki, tena niite kwa heshima sana. Tena sio mjomba. Nikuite shetani mwenye miguu minne.
We, umepona?
Ulikuwa ulijui? Sikia. Nimekuheshimu sana. Nimekuheshimu sana. Sitaongea na wewe kiupole. Nitaongea kwa vitendo. Mdogo wangu, usijali.